Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mama yetu kipenzi, Mama Mariam Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, mama yangu kipenzi changu Mama Zainabu Vulu, ndugu zangu mliohudhuria kwa nafasi zenu, wazazi, wanafunzi wa madrasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni furaha kubwa kwa sisi wazazi wote tuliohudhuria hapa kushuhudia watoto wetu wakisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia tofauti za usomaji wa Qur'ani. Ni hakika kabisa tutakwenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumewaleaje watoto wetu? Watoto wana haki kwa wazazi wao, na moja ya haki ni kuwalea katika maadili yaliyokuwa mema, na hakuna sehemu ya kuweza kuwatengeneza watoto wetu wakawa watoto wazuri isipokuwa ni madrasa, wakapata elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile wakajua nafasi ya wazazi wawili, baba na mama, na jamii kwa ujumla. Imekuwa changamoto sana kwa kutokana na watoto wetu, muda wa kusoma ni mdogo, masomo ya shule yamewabana, matuition imewabana. Kweli tunawajengea maisha ya dunia, lakini vile vile wanahitaji kujengwa hawa na maisha ya akhera baadaye, tutakapoondoka waje kuwa ni vizazi vyema, wanaweza kutukumbuka kwa dua. Tujitahidini sana, japo muda haufai au hautoshi, lakini hakikisha mtoto wako anapata elimu ya dini inayostahiki ambayo itaweza kumsaidia. Kinyume cha hivyo, utatengeneza bomu na lipo siku litakulipukia mwenyewe. Kwa nini nasema maneno haya? Tuna kilio cha mmomonyoko wa maadili. Ni kilio ambacho tunalia. Hakuna mzazi asiyelia kutokana na mtoto. Tumefeli wapi? Tumekwama wapi? Wazazi ndio sisi tuliolelewa na wazee wetu na tukawa vizazi vizuri kwa jamii. Vipi leo sisi watoto wetu wawe ni tatizo? Lazima tufike mahala wazazi tusimame katika nafasi zetu ili watoto wetu warudi katika maadili yaliyokuwa mema. Mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana. Mnasikia mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasema tujikite katika maadili. Mufti wa Tanzania maneno ni hayo hayo. Viongozi wa serikali maneno ni hayo hayo. Kila unapopita lazima tuhakikishe watoto wetu wanapata maadili yaliyokuwa mema. Tuwajenge imani, waanze kumwogopa Mungu, sio watuogope sisi, lakini Mungu hawamwogopi, hatujatengeneza. Tujenge nafsi zao, hata wakiwa peke yao wajue basi sisi tunatakiwa kumwogopa Mungu zaidi. Hili linafaa na hili halifai. Lakini kwa tutawajengea mbele ya uso watuogope sisi, lakini kwenye nafsi zao hawamwogopi Mwenyezi Mungu, bado hatujatengeneza chochote. Hivyo basi, wapi mtoto atatengenezwa imani yake? Ni madrasa. Sote tunakubali sehemu ambayo mtoto atajengwa au atalelewa kimaadili ya kiroho ni madrasa peke yake. Hivyo basi, Ummu Salama Madrasa imeamua kujitolea kwa hali na mali, asubuhi na jioni, mchana na usiku, Kuhakikisha inaanguka na watoto wetu mpaka tunapata kizazi kilichokuwa chema. Wajibu wetu kuiombea dua madarasa hii sana na kuiunga mkono kwa hali na mali ili tuweze kupata watoto waliokuwa wazuri. Leo ni fahari gani wazazi tumekusanyika hapa na mvua kubwa, na kuna misiba, kuna mama amekufa, mama yetu mmoja wa mjini, watu wengi wamekimbilia huku kwenye msiba, lakini sisi tuliopata hatua, ni fahari gani leo tukawaona watoto wetu wa kike wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi wazazi wao tunawaona wanajifeel vipi wale, wanaona kweli na sisi katika jamii tuna nafasi. Wazazi wetu wameacha kila kitu, wamekuja kutusikiliza. Tuwape nafasi watoto, hasa watoto wa kike. Ni tatizo kubwa kwenye mitandao, tunaona namna gani watoto wa kike wanavyodhalilika. Tunaona katika majumba watoto wanavyowajibu wazazi wao. Tunaona katika jamii watoto hawana kiogopo na watu wazima. Tujitahidini kina mama, tuna mambo mengi, tuna shughuli nyingi, lakini tusimame katika nafasi yetu. Haki ya watoto kuwalea kwa wema ni haki yetu, na kama hatukuwalea kwa wema, mbele ya Mwenyezi Mungu watakwenda kutukwamisha. Mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yauma idhin sha'anun yughni. Ni siku nzito sana. Hawa tunawapenda tukawadekeza tukaacha wakaharibika, siku ya Kiyama hawa watakuwa maadui kwetu. Ni lazima tufike mahala tuwe na mikakati madhubuti ya kuhakikisha tunawalea watoto wetu vizuri ili tuweze kupata watoto waliokuwa wema. Na ndio maana mimi mwalimu wao, kwa kuwa ni mwanamke na ni mama, ni mlezi, nimeamua kuchukua nafasi hiyo kuwalea watoto wa kike. Na wa kiume wapo, lakini wa kike, aibu ya mtoto wa kiume si aibu ya mtoto wa kike. Hivyo basi niombeeni Mungu sana na muniunge mkono sana kwa hali na mali ili tuweze kupata kizazi kilichokuwa chema. Baada ya kusema haya, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mama yangu kipenzi changu, na raha iliyokuwa zaidi, yeye mwenyewe vile vile ni mzazi katika madrasa ya Ummu Salama, ana watoto wake wanasoma pale. Kwa hiyo leo raha iliyoje, kaja mgeni rasmi, lakini kaja kama mzazi, ana vyeo hivi viwili. Mwenyezi Mungu amlipe la kila kheri na amfanyie wepesi kwa heshima na taadhima. Mama yangu kipenzi, rafiki yangu, karibu sana uje uzungumze na kina mama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.